Wakati industry ya burudani siku ya leo ikiamka na taarifa za masikitiko baada ya kuondokewa kwa director ambaye alikuwa anafahamika kama Nick Davy maarufu kama Director Nisher, ambaye amefariki usiku wa manane au leo, na taarifa hizo kuweza kuthibitishwa na familia yake. Sasa muda huu hapa anakutanisha na Ben Pol. Ben Pol ni miongoni mwa wasanii ambao walianza kufanya kazi za video mwanzoni kabisa na Director Nisher. Kama utakumbuka ile video ya Jikubali ambavyo iliwahi kufanyaga vizuri mpaka kuchezwa Channel O na channel nyingine kubwa za Afrika za TV, kitu ambacho kilikuwa ni furaha sana si kwa Nisher tu, lakini kwa Ben Pol na wasanii wengine ambao waliona industry ilianza kuchangamka ya Bongo Flava haswa kwenye upande wa video. Sasa baada ya kifo hicho, Ben Pol amezungumza na ameelezea namna ambavyo atamwenzi Nisher, lakini pia enzi za uhai wa Nisher, namna ambavyo waliweza kufanya kazi kwa pamoja. Huyu hapa ni Ben Pol anafunguka zaidi.
Kiukweli nimepokea kwa masikitiko makubwa sana taarifa za msiba wa Director Nisher. Nisher tumefahamiana muda mrefu, mwaka 2011 kipindi tunapanga video ya Jikubali, na ndio hapo tukafahamiana, tukafanya Jikubali, tukafanya Unanichora, tukaja nikamrecommend kwa Jinako, tukafanya Mama Yeyo, lakini tukaendelea zaidi kuwa washikaji mpaka kufikia level ya familia kufahamiana. Mama Beni anamfahamu, Mama Nisher ananifahamu. Kwa hiyo tukawa tumeenda zaidi ya urafiki wa kazi au urafiki ule wa mjini. Kwa hiyo kiukweli ni taarifa inayoumiza sana na inayosikitisha pia, ukizingatia bado ni mdogo, ni umri wetu, tumezaliwa mwaka mmoja, lakini vile vile pia alikuwa na mawazo makubwa sana kwenye video directing, kwenye producing, kwenye muziki, na vile vile pia bado alikuwa ni inspiration kwa watu wengi, wakina Hanscana, wakina Halfan, tulianza kuwaona wakiwa wanafanya naye kazi kama wasaidizi wake. Unaona, kwa hiyo ni watu wengi ambao amewa inspire, lakini pia kwa namna moja ama nyingine amewasaidia. Lakini pia vile vile ile light ambayo alikuja kuileta siku za uhai wake kiukweli haiwezi kufutika. Signature ambayo ameweka, kazi ambazo amezifanya kiukweli zitaendelea kuishi, na mimi nimuombee tu kwa Mwenyezi Mungu ampokee mahala pema peponi, lakini na sisi pia tuendelee pia kukumbushwa kwamba kwa kweli duniani sio sehemu yetu ya kudumu na hakuna anayejua siku wala saa.